Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza katika lishe, hasa hizo siku 1000 za uhai wa mtoto. Lakini kuna visababishi vya utapiamlo ambacho kimoja wapo ni ulishaji hafifu kwa watoto, lakini pia kwa vijana na makundi mengine maalum. Na katika tafiti ambazo zimefanyika hivi karibuni inaonyesha bado watoto ambao wanapewa mlo unaokubalika angalau wenye mchanganyiko wa yale makundi matano ya vyakula ni asilimia 20.6 tu. Kwa hiyo hao wanaobaki asilimia 79.4 wao manake hawapati kile kiasi cha mlo kinachokubalika. Inawezekana wanapata kiasi fulani cha nishati, kiasi fulani cha chakula ambacho kinawasaidia katika kulinda miili yao, lakini wanakosa kiasi fulani labda cha kiasi cha vyakula vyenye asili ya nyama kwa ajili ya kuwakuza vizuri. Lakini pia watoto walio chini ya miezi 6 unyonyeshaji wao pia sio wa kuridhisha, na miongoni mwao wanaweza wakawa watoto wetu, kwa sababu sisi na pia ni walimu, tuna majukumu mengi. Kwa hiyo tusipoweka utaratibu mzuri wa unyonyeshaji, watoto wetu pia wanaweza wakawa katika changamoto ya unyonyeshaji ambao haufai au haujakidhi hivyo viwango. Na kwa hiyo asilimia 58 tu ndo hao wananyonyeshwa miezi 6 ile ya awali. Manake wanaobaki wanaanza kupewa vyakula vingine tofauti na miongozo ya kitaalamu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema utapiamlo na udumavu. Yaani udumavu uko ndani ya utapiamlo ambao huu unatokana na ukosefu wa viinilishe katika mwili muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mwili na akili, ambao labda unaweza ukawa umetokea upungufu wa muda mrefu au ukosekanaji wa hivyo viinilishe kwa muda mrefu. Lakini pia tuna uzito uliozidi, pia nao ni aina ya utapiamlo, na huu unachangiwa pia na tabia za kuto kufanya mazoezi, lakini matumizi makubwa ya sukari na mafuta, vyakula hivyo ambavyo vina kiasi kikubwa cha mafuta na sukari. Lakini vile vile endapo matumizi ya nafaka yatakuwa yamekithiri, kiasi kinachobaki kinatunzwa katika mwili kama mafuta. Kwa hiyo kinakuwa kinaongeza uwezekano wa kupata nini, uzito uliozidi pamoja na kiriba tumbo. Jambo jingine ni ukondefu, pia ni utapiamlo ambao unaonekana kwa watoto hata kwa mtu mzima.